Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, nataka nitoe faida kidogo hapa. Mara kwanza nilitangaza au nilijaribu kuzungumzia kuhusiana na mafuta yanayosafisha nyota na kufungua nyota yako mwanadamu. Nikasema mafuta yale yameingiliana na vitu kama kadha wa kadha, ikiwepo na starfish. Starfish hii hapa, huyu ndio starfish, samaki yule alikuwa baharini au mithili ya mdudu fulani, lakini yuko baharini, lakini jinsi alivyo kama nyota ndio huyu unaiona. Lakini hii hapa mnaiona ni nyekundu, kuna nyeupe, kuna nyekundu, nyeusi. Sasa hii hapa mnayoiona ina kazi nyingine. Hii kazi yake hususan sana huwa watu huitumia katika masuala ya kufunga nyumba. Kama ukitaka kufunga nyumba unachukua sembe hii, yani unatengeneza sembe vizuri, kisha baada ya hapo unasaga, unatengeneza sembe hii nyekundu, kisha unamtafuta na kuku mwekundu, kisha unatafuta na mti mmoja unaitwa mkunde kunde pori, mkubwa kabisa ule, unachonga vijiti vya mkunde kunde pori kama 1 2 3 4 5 vitano, yani pembe hii, pembe hii na pembe hii. Kama utachonga kila shimo kuweka vijiti 7, basi unaweza ukawekea mkunde kunde pori, kisha ukatafuta na kitambara cheusi, ukatafuta na sindano moja, ukachukua usembe huu ukaweka, kisha ukachinjia kuku, ukachanganya ule usembe huu ukachinjia kuku, ukauchanganya vizuri. Kisha uchanganya ukaweka pamoja na sindano katika kitambara cheusi ama chekundu, ukafunga katikati ya ile miti yako ya mkunde kunde pori, kisha ukaweka katika pembe za nyumba na nyingine ukaweka uwanjani. Hakika inasaidia sana kufukuza mashaitani wabaya na kufukuza uchawi, na vile vile itakusaidia kinga hii, yani mwanga, mchawi, cheketu, maepe kuja katika eneo hilo itakuwa ni shida, utampa shida na utampa shida. Kwa hii ni faida moja hapo. Lakini pia usembe huu huwa unatumika katika kumshikisha mtu khadabu, kumshikisha mtu khadabu yule mwizi ambaye aliyekuchukulia mume wako. Yani watu ambao wanataka kuwafanya watu wawe wanatembea na siku zake, mtu anakuwa anatembea na bleed tu. Kwa hiyo unachukua ili dude, kisha inatengenezwa mambo fulani hivi, inakwenda kuwekwa katika maji yanayotembea, basi mwanamke huyo alimchukua mume wao anakuwa na bilidi tu mpaka atakapo kuja kukuomba msamaha, na akienda kutolewa pale bali palipowekwa, basi kubilidi huko tena kuna acha. Hizo ni faida ya hiki kitu mnachokiona hapa na mambo mengi. Lakini ikiwa nyeupe hii nayo inakuwa ni mwito wa ajabu sana katika masuala ya biashara, mvuto kama nilivyokuambieni, mnachanganya kwenye mafuta yale ya nyota. Lakini pia ni mvuto katika biashara. Haya madude ni mvuto sana katika biashara. Sasa haya huwa starfish hii huwa unaipata ile ya kujaa maji, yanapokuja unakuta inakuja na maji, basi da shekhe, kama utafanikiwa ukaipata iwe nyekundu iwe nyeupe, hiyo muitunze, alafu naomba unipige simu biidhnillahi taala alkarim nikupe maelekezo yake. Sina mengi, chukueni faida. Ni mimi ndugu yenu Sharif Maal Teacher. Wa hadha salam wal afwa wa minkum. Na mbeleni kama tunavyoona tunauza dawa za aina mbalimbali kama mnavyoziona hapa katika duka letu la kina Sharifu Teacher biidhnillahi taala. Tuko Kitonga City, Kitonga City. Tukifika hapa kuulizia duka letu la kina Sharifu Teacher basi utalipata. Bila shaka tupo nalo na tunauza dawa za aina mbalimbali. Wenye kutaka dawa za aina mbalimbali kuondoa nuksi, mikosi, matatizo kadha wa kadhalika, karibu sana utajipatie dawa za aina mbalimbali, zipo zinapatikana hapa biidhnillahi taala alkarim. Wale mafundi wa miti, basi miti tunayo hapa kama mnavyoiona na mafuta ya aina mbalimbali mkiyataka biidhnillahi taala. Tuna siki za aina mbalimbali, mwenye kutaka kuondoa au kuzuia sukari isipande, basi akatumia maji ya siki, tunaweza kuja kumfahamisha biidhnillah. Tunatoa na faida kabisa tukija katika duka letu biidhnillah taala alkarim. Karibuni sana, sina mengi. Wa hadha salam wal afwa wa minkum.